Hello, mambo ni aje? Mambo ni fiti. Bana, mimi ni Banza PhD. Wengi wananifahamu kama Cheat Boy ama Banza hivyo tu. Sasa leo nimeamua kuwaletea story ya msanii Achillian the Sugar Boy, msanii maarufu sana kwa sasa mjini Uvira. Kwanza, jina ambalo alilopewa na wazazi wake anaitwa Achille Moise Saizonga anayejulikana sana kama Achillian. Ni mwimbaji wa Kongo, mwimbaji wa muziki na mtunzi kutoka mashariki mwa DRC Congo, aliyezaliwa tariki 10 Februari 1996. Mwana wa Saizonga Nganda na Sakina Ilunga. Anafanya R&B, rumba na afropop kwa Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza na Lingala. Alisoma shule yake ya msingi katika shule la Mnanira huko mjini Uvira na shule ya sekondari huko mjini Bukavu katika shule ya pili ya Mapatano. Mwaka wa 2007 akiwa na umri wa miaka 11, Achillian alishinda tunzo ama alishinda shindano la mitindo huko lililoandaliwa na U kuhusu mapambano dhidi ya malaria, yani malaria. Mwaka wa 2013 Achillian alitoa wimbo wake wa kwanza wa R&B ulioitwa Nilipokuona, ambao ulimsaidia kuteuliwa kuwa msanii bora wa mwaka na RTNC Uvira. Achillian alianza taaluma yake ya muziki mwaka wa 2019 baada ya kumaliza shule yake ya sekondari Bukavu katika shule ya upili ya Mapatano. Mnamo mwaka 2019 Achillian alitoa wimbo wake wa kwanza Bajaji kama msanii aliyetia saini chini ya lebo ya mziki itwayo Kwa Neema Lebo ambayo ilibadilishwa kuwa Sage Music, ambapo Achillian aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji. Wimbo wa kwanza kutoka katika Neema Lebo ama Sage Music unaitwa Bajaji, na wimbo huu ulikuwa wimbo bora wa mwaka wa 2019 kwenye show Ndulz Award, tunzo za ndani zilizoandaliwa na Radio Le Messager du Peuple Uvira. Mnamo 2020 Achillian alikuwa msanii bora wa mwaka katika Lukula Music Award iliyoandaliwa na Radio Lukula na Congo Music Check. Februari 2021 Achillian alitoa EP yake ya kwanza ya taaluma yake ya mziki, yani kwenye kariere yake ya mziki inayoitwa Blue Sky, ambayo ilikuwa na nyimbo tano ikiwemo Nimekuzoea, Kwa Raha, Mtarajiwa, Mtaachana Tu na Iwezekani. Baada ya hapo aliendelea kufanya vizuri na kumfananisha kama mfano wa kuigwa kwa wasanii wa Uvira kwa jitihada alizoonyesha kwenye utendaji wake wa kazi. Mpaka sasa ni msanii wa kwanza Uvira mwenye iko na official Facebook page yenye followers wengi na iko deja verifié na yuko na YouTube channel yenye plus d'abonnés huko ma 7 kilo na wengi pia Instagram. Ni msanii aliyewapa wasanii mwangaza wa kucheza na mtandao wa kijamii, maana wengi kitambo hawakuwa na uzoefu sana wa kujihusisha na mambo ya mtandao, walikuwa wakishia tu kwenye radio, mtaani, kwenye shows, yani mambo kama na sasa. Alipokuja msanii Achillian kama alikuja kuonesha kitu fulani hivi kinachotakiwa ili mziki wa Uvira upate kusonga mbele kiasi fulani hivi. Msanii huyo hakuishia kwenye kuimba tu, maana ana vipaji vingi sana. Maana kuna interview moja aliwahi kufanya na kuongea kuwa ukiachana na yeye kuimba, ila anapenda sana hip hop na tayari ameshafanya nyimbo nyingi za hip hop, na mpaka sasa Achillian kuwa mtindo ameuanzisha kwa kufanya rap ya Kivu kwa kusogeza mziki wa rap nje ama kuisogeza mbele, maana imekuwa kama imefuria sana hivi. Sasa kwenye Lucifer season yake hiyo ameshafanya season mbili ambayo amefanya na msanii King Knife pamoja na amefanya na King Knife pamoja, amefanya na Gaspar wamefanya season hizo mbili tayari ziko kwenye mtandao wake wa YouTube, na amefanya ngoma nyingi sana kibao za hip hop. So ni katika tu kuonesha ni vipaji gani anavyo kwenye kuzaliwa kwake. Pia ni fashionista, so anavaa sana. Leo nitaka kuwaletea tu story fupi ambayo inamhusu msanii Achillian. Nitakachokuomba tu usisahau kusubscribe, kulike, share na comment ili nitakapokuja na story ya msanii wowote ambao unataka kumjua ama kutaka kujua maisha yake yanayoendeleaje, usikose kupata vibes zote. Sasa cha kufanya ni like, share na comment, tutakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Banza PhD, Banza Media, Banza Chiti Boy, wengine wananifahamu hivyo. Sasa tukutane baadaye.